Sisi wote hapa ni watumishi wa umma. Sisi ni watumishi wa umma na tunawajibika kwa wananchi wenyewe. Sasa wenzetu tunaokuwa huku juu mara nyingi huwa hatukutani nao wananchi mara kwa mara, lakini sisi hapa kwa ngazi zetu tulizonazo hapa, kila siku wananchi tunakutana nao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatumikia wananchi na kutoa huduma ambazo ni bora kabisa kwa wananchi. Wananchi anapokuwa na changamoto au shida yoyote ile, akifika, yani akitoka toka anafurahia hiyo huduma anayopata. Kwa na mimi ninaamini kabisa kwamba uwepo wenu nyinyi katika ngazi hiyo ni ya kuisaidia sana serikali kuweza kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi. Huduma zisipotolewa kule chini, hawezi hata akamlaumu kwamba atamlaumu afisa tarafa. Atasema tu serikali bwana siku hizi wala haitujali bwana, mimi nimeenda pale wala sijashughulikiwa. Nasema serikali hii, serikali ya Mama Samia hii haijali, kumbe sisi huku ndio tutakuwa tumesababisha. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali haiko pale juu tu, serikali inaanzia huku chini kabisa, na sisi ndio wasimamizi. Kwa upande wa serikali kuu, sisi maafisa tarafa ndio wasimamizi hasa wa mambo yote ya serikali katika ngazi ya chini. Kwenye mamlaka za serikali za mtaa kuna hivi wanaitwa watendaji wa kata, wapo na wa vijiji. Lakini kwenye ngazi ya kwenye serikali kuu, sisi maafisa tarafa ndio tunawajibika moja kwa moja. Kwa hiyo sisi serikali ya mkoa na serikali ya taifa jumla tunathamini sana mchango na huduma kubwa ambayo inatolewa kwa wananchi kupitia maafisa tarafa. Lakini pia tuna wajibu wa kuandaa na kuratibu taarifa na ripoti zinazohusu masuala ya ulinzi na usalama ya kata kwenye tarafa zetu na kuyawasilisha kwa mkuu wa wilaya. Najua wengi hapa maafisa tarafa, lakini tuna kata. Kwa hiyo wakati wote mkuu wa wilaya hawezi kuwa sehemu zote kwa wakati, na sisi mojawapo la jukumu lake ni kuhakikisha usalama kwa wananchi. Kwa hiyo mambo yote ya kiusalama sisi ndio tutayaratibu na kuandaa taarifa kumwakilisha ili pale wanapohitajika kuchukua hatua aweze kuchukua hatua. Kufuatilia na kuhimiza utekelezaji wa sera za serikali katika eneo lake na kuhakikisha kuwa zinatekelezwa ipasavyo. Sera zinaandaliwa na zinatafasiriwa katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kufuatilia, lakini pia kutafasiri na kuwahimiza wananchi utekelezaji wake. Ukiwa na sera ya afya kwamba kituo cha afya kila kata kwa mfano, hiyo inamaanisha nini katika shughuli za wananchi kule? Kwa wananchi walipo. Tunaposema elimu msingi bila ada, maana yake nini? Hizo ni sera za kitaifa na inawasaidiaje wananchi? Sisi tunao hilo jukumu la kuzitafasiri zile sera mbalimbali ambazo zinazotolewa na serikali katika sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanazielewa, lakini pia zinakuwa zinatekelezwa sasa ili kuhakikisha kwamba yale malengo ya kuanzishwa kwa sera hizo yanafikiwa. Hayo nilikuwa najaribu kuzungumza ni majukumu ya kwetu sisi maafisa tarafa yanayohusiana na serikali kuu, lakini kuna majukumu ambayo yanahusiana na utendaji wetu wa kazi kwa mamlaka za serikali za mtaa. Naomba pia nijaribu niyataje machache. Moja ni kuwasaidia wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa katika kusimamia maendeleo ya eneo lao. Tunao wakurugenzi kila wilaya, kuna halmashauri, wilaya zingine zina halmashauri zaidi ya moja, na wakurugenzi kwa zile shughuli ambazo zinatekelezwa na mamlaka za serikali za mtaa zinatekelezwa kupitia makatibu kata, watendaji wa kata. Zamani najua walikuwa wanaitwa katibu kata, sasa ni watendaji wa kata, lakini kuna watendaji wa vijiji na Na wa mitaa sehemu za mjini, vijijini pia kuna watendaji na wale ni wenyeviti wa vitongoji, na huyo ni watendaji wa mitaa na watendaji wa vijiji. Kwa hiyo sisi kama maafisa tarafa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakurugenzi katika kuhakikisha kwamba yale wanayoelekeza yatekelezwe katika maeneo yetu, tunayafahamu na tunasaidia utekelezaji wake. Ni hivyo tu, kwa kufanya hivyo tu ndio itatuwezesha kuhakikisha kwamba mamlaka zenyewe za serikali za mitaa zinatoa huduma kwa wananchi, lakini kwa lile jukumu kubwa la serikali kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba shughuli zote za serikali zinatekelezwa. Tukija kwenye haya mafunzo ambayo tunakwenda kujifunza leo, mafunzo haya ambayo tunakwenda kuyapata leo na kesho yanalenga kuwawezesha kufahamu dira, dhima na malengo ya ofisi ya mkuu wa mkoa na kupata uelewa wa kutosha kuhusu masuala mbalimbali ambayo ni pamoja na yafuatayo: kufahamu haki na wajibu wenu kama watumishi wa umma, kutambua majukumu yenu, viwango vya utekelezaji na taratibu zilizopo katika utekelezaji wa majukumu hayo, kufahamu mazingira ya kazi kijamii na kiuchumi na mbinu za kukabiliana na changamoto za mazingira ya kazi.